Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, moja kwa moja kutokea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hizi ni ripoti za moja kwa moja zikitokea hapa katika dimba huu au uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Leo ni dabi ya Kariakoo, dabi ambayo ilipaswa kuweza kucheza ilikuwa ni Machi 8 mwaka 2025, lakini pia mambo yakawa mengi ikaahirishwa, lakini pia ikahamishiwa Juni 15. Mambo yakawa mengi ikaahirishwa, dabi ikahamishiwa leo Juni 25 mwaka 2025. Kama ambavyo unatazama hapa ni mashabiki, lakini pia hapa ni baadhi ya watu au wadau wa soka ambao wanaingia uwanjani kuweza kushuhudia huu mchezo kwa ukaribu zaidi. Na hapa tayari mageti haya yamekwisha kufunguliwa, mashabiki wako tayari kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kushuhudia, lakini pia wanaenda kuhakikisha kwamba wanautazama huu mchezo kwa ukaribu, lakini pia wanauangazia huu mchezo kwa ukubwa zaidi. Sasa hivi ni takribani majira ya saa 5 za jioni ambako ndipo yes bwana, bado mashabiki hapa wanaendelea kuingia, lakini pia wadau mbalimbali wa mchezo wanaendelea kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kushuhudia mchezo. Na hapa ni mashabiki wa Simba, lakini pia mashabiki wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambao wanaendelea kuonesha namna gani ambavyo wanaenda kushuhudia huu mchezo kwa ukaribu zaidi. Lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi ni saa takriban saa 6 kasoro, bado kumekuwa na idadi ndogo ya mashabiki ambao wanaendelea kuingia hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Sio kama vile ambavyo tumeweza kuzoea katika dabi zingine, mashabiki ambao huwa wakijitokeza wamekuwa wengi, lakini pia ukitazama katika mchezo huu baadhi ya mashabiki wachache ambao wanaendelea kujiongea, lakini pia mchezo kumbukwe kwamba ni takribani majira ya saa 1 saa 11 za jioni ndipo ambapo mchezo huo utaenda kuchezwa. Kipi ambacho kitatokea? Ukimya wa Simba bado unaendelea kuwaumiza wengi, lakini pia mpaka sasa hivi Simba hawajaweza kutoa taarifa rasmi ya kwamba watacheza hii mechi au hawatocheza. Lakini pia ukiangazia jinsi ambavyo wanaendelea kufanya, lakini pia jinsi ambavyo wanaendelea kuweza kuhakikisha kwamba wanajitokeza, mashabiki wapo dilema jinsi gani ambavyo watakuja kuhudhuria huu mchezo au hawatokuja kuweza kuhudhuria huu mchezo. Dakika bado, lakini pia ukiangazia muda bado unaruhusu, pengine tutegemee mengi ambayo yataenda kutokea katika huu mchezo, kwa sababu bado muda ni mwingi ambao pengine mashabiki wataendelea kujitokeza, lakini pia pengine watu mbalimbali wataendelea kuhakikisha kwamba wanasogea katika dimba hili ambalo lipo hapa katika Benjamin William Mkapa, ndiko ambako mchezo utakapochezwa. Lakini pia mwitikio kama ambavyo natazama, bado mashabiki wanaendelea kujitokeza, lakini pia sio kwa wingi ule ambao tumezoea kuona. Hii ni kutokana pengine na namna gani ambavyo huu mchezo umekuwa na sintofahamu nyingi, lakini pia kuwepo kwa baadhi ya taarifa ambazo zina mkanganyiko, pengine ndicho ambacho kinachangia baadhi ya mashabiki wakashindwa kujitokeza mapema kwenye huu mchezo. Hii ni view ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa ambapo kama inavyoonekana, lakini pia kama ambavyo unaona ulinzi umeimarishwa kwa ukubwa zaidi, lakini pia ukitazama baadhi ya taratibu zinaendelea kuweza kufanyika hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Hapa ndipo ambapo leo hii bingwa wa ligi kuu Tanzania bara katika msimu huu wa mwaka 2024-25 ataenda kujulikana. Je, ni Dar es Salaam Young Africa au ni wekundu wa Msimbazi Simba? Basi tuweze kusubiri kuweza kuona nani ambaye ataenda kubeba alama tatu, basi moja kwa moja kuweza kutangazwa na kuweza kuchukua na kunyakua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hii Ni view ya nje ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa ambako taratibu zinaendelea, mashabiki wanaendelea kuingia, mashabiki wa Yanga lakini pia mashabiki wa Simba. Huwezi kusema ni mashabiki wa aina gani ambao wanaingia kwa ukubwa au wanaingia kwa wingi kwenye uwanja, kwa sababu bado namba au mwitikio umekuwa sio ule ambao tumeweza kuzoea. Pengine muda ni bado au tuweze kusubiri majira yakikaribia, basi moja kwa moja kile ambacho kitaenda kutokea hapa ndicho ambacho kinapaswa kuweza kufanyika. Hapa ni dimba la Benjamin William Mkapa ambako mchezo utaenda kuchezwa, na hizi ni taarifa ambazo zinatoka hapa katika viunga vya Benjamin William Mkapa. Lakini pia idadi na namba kubwa ya maaskari wapo hapa kuweza kuhakikisha kwamba ulinzi unazingatiwa, lakini pia hakuna fujo, hakuna viashiria vyovyote vya kuvunja amani ambavyo vitaenda kujitokeza katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Tuweze kusubiri kuweza kuona ni namna gani ambavyo hii taratibu itaweza kujitokeza katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Kama ambavyo natazama, kama ambavyo unaona hapa, mashabiki wanaendelea kuweza kuingia na tutaendelea kukupa update zote za kimichezo kutokea hapa Benjamin William Mkapa.
Ya.
Kama kawa unyama.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko salama, niko buheri wa afya. Pamoja nilikuwa na matatizo ya mzee wangu ambaye nimemuuguza ndani ya siku 6 pale kwenye wilaya ya Kisarawe, lakini wapongeze madokta, wamefanya kazi kubwa kwa kuamini jina kubwa barani Afrika, jina kubwa duniani. Wamemtibia kwa haraka na amepata nafuu, na jana ameruhusiwa, yuko nyumbani. Tunaendelea kumuuguza pale nyumbani.
Mnandi, kana kwamba mnyama kala nyoya hivi.
Kwa nini? Kula nyoya muda wa mechi saa hizi, saa 5 mechi saa 11.
Ndio mnakaa kimya kiasi hiki.
Hata King God unajua waliingia uwanjani saa ngapi? Muda wa mechi hata wao hapo wakufanya na wamekuja wamecheza mechi. Kwa mimi naamini Simba muda ule ukifika wa mechi ukuwaona ndipo utasema kwamba Simba walikula nyoya. Na wakisha kula nyoya kuna mtu ataenda kula majani.
Wakisha kula nyoya?
Simba ukiona amekula nyoya, tambua kuna mtu ataenda kula majani baada ya mchezo kutamatika.
Sio mtaje Mnandi.
Umtaje kwa sisi tunacheza na nani? Siku ya leo tunacheza na nani? Leo uje mwali uwanjani unalijua hilo?
Mnacheza na Yanga.
Baada ya fainali ile ya tarehe 25 mwezi wa 5 iliyopigwa kule New Amaan Zanzibar ya kombe la shirikisho, fainali nyingine NBC Premier League inapigwa Benjamin Mkapa. Miaka mingi sana imepita, hatujawahi kucheza fainali kombe uwanjani. Tulicheza Kigoma 2021, lakini sasa imejirudia part 2, tunacheza Benjamin Mkapa, mwali uwanjani. Naamini leo Simba kona wamedondoka tu hapo mapema sana. Nyuma mwiko anatuachia uwanja, mashabiki wa Simba wale waliokuwa nyumbani ambao hawakuja utaona mapema tunakuja kujaa, tunakuja kusherehekea ubingwa.
Na dabi ya leo ina surprise ya marefa wapya Mnandi.
Na hiyo ndio imenipeleka mimi uwanjani. Nadhani ushakuja nyumbani kule mara kibao tushafanya kipindi, nilikwambia sitokuja Benjamin Mkapa kucheki game kama hii. Lakini nimekuja kwa sababu waamuzi wametoka nje ya taifa la Tanzania kwa mara ya kwanza toka mianza ligi 65 mpaka leo. Sawa, tuna zaidi ya miaka 50 kwenda 60, lakini hatujawahi kuchezeshwa kwenye dabi yetu na waamuzi kutoka taifa la nje ya Tanzania. Maana kwa mara ya kwanza. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba waamuzi wa hapa wanatakiwa leo waondoke University, waje Benjamin Mkapa, waje kushuhudia waamuzi ambao wamebobea kwa vitendo. Maana hata madereva wale ambao wanasoma kule university, lakini wale ambao wanatokea garage wanakuwa bora zaidi. Ambaye hajaenda university lakini yeye ni garage moja kwa moja akajifunzia pale, yuko makini kuliko yule. Maana yule akitoka pale anaambiwa aende akajifunze kwa vitendo. Leo tunawaomba sasa waliokuwa university waje hapa Benjamin Mkapa, waje washuhudie waamuzi kutoka Cairo. Sawa, makao makuu ya CAF, waje waone wanafanya nini Benjamin Mkapa. Leo kila baada ya dakika 10 Jean Charles Ahoua ananyata akidondoka pale tuta. Sasa Elie Mpanzu akikanyaga kidondoka tuta. Joshua Mutale Bude, yani leo nakwambia maamuzi ule mbono mpaka utauma leo. Kila muda anafunika.
Mnandi, nyie mkifungwa mara nyingi na Young Africans huwa kelele zenu zote mnazipeleka kwa marefali. Leo hii ikitokea mmepoteza.